Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch na observe tu Diamond pamoja na Zari, mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii huko Instagram, ambapo tunaona Diamond kiukweli ameonekana yuko happy na Zari, lakini pia tunaona Tanasha hayuko happy kwa vitu ambavyo vinaendelea. Na isitoshe unajua kwamba Diamond pamoja na Tanasha ni mtu na mzazi mwenzake, lakini pia tunajua kabisa kwamba Zari alikuwa ameachana na Diamond takriban zaidi ya miaka kama miwili hivi. Sasa ni kwamba kiukweli vitu ambavyo vinaendelea katika peji ya Diamond ni kama ameonekana kama kuwahadaa hivi watu na kuonyesha kabisa kwamba hana upande wowote, au sio, kwamba yeye hajamposti Zari lakini pia Zari hajamposti Diamond, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hataki kabisa kuonyesha kabisa kwamba anamkubali sana Zari. Kupitia ukurasa wa meneja wa Diamond anaenda kwa jina la Salam SK Mendes aliweza kufichua kwamba mambo yanaendelea vizuri. Sasa katika peji ya Salam SK Mendes, huyu ni meneja wa Diamond, aliweza kuweka picha pale na kumtagi Lukamba. Sasa baada ya kuposti hivyo ni kwamba wakatokea watu na kucomment, akiwemo Dulla Makabila akasema pozi fulani vile la ushenga, na baadaye tunaona watu wengine wakaja kucomment. Sasa mwingine anasema kwamba kwa Madiba ndani ya masaa 5 kunafanywa kama Tandale, au sio? Haya, sasa Lukamba baada ya kuweka emoji za moto, watu wakaja hapa wakasema kwamba namuona Kaka D kafuta comment yake. Diamond alifuta comment yake, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba hataki kabisa kuonyesha kabisa kwamba ana comment chochote kwa ajili ya kuchochea labda kitu fulani. Sasa unajua Diamond comment yake inaweza kusababisha watu kuzungumza vitu vingi, lakini pia hata kuweza kumharibia kwa TANASHADONNA Oketch. Haya, mwingine anasema kwamba anaona siku hizi bosi wako anakunywa maji mengi, naona usoni umempaka makeup, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba haujui kupiga picha, hiyo kamera yako mbovu. Anamwambia kwamba Lukamba hiyo kamera yake ni mbovu, au sio? Sasa ni kama Diamond imeonekana kabisa kwamba kitu ambacho amekifanya labda kupiga picha na Zari, inaonekana kama anaonyesha kwamba moyo wake uko kwa Zari, lakini sasa anaogopa kuonyesha kabisa kwamba ndivyo amemwacha Tanasha. Sasa kitu kama hicho kinaonekana kama ni adhabu kwa Diamond kwamba hayuko huru, yani anabanwa kufanya maamuzi, au sio, kama mtoto wa kiume kufanya maamuzi kwamba yupo na mtu fulani. Sasa hiyo maamuzi kiukweli waga yanategemeana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaendesha maisha yake kama atakuwa yuko mbali na Tanasha. Sasa ni kama Tanasha yani labda Tanasha tuseme labda asingekuwepo, lakini sasa Tanasha yupo, ni kama aliweza kumtumia ujumbe Diamond na kusema kwamba hakuna kitu ambacho kina nguvu zaidi kama uvumilivu. Hii ikimaanisha kabisa kwamba yani uvumilivu ndio kila kitu, na kiukweli uvumilivu ndio unamfanya mtu aweze kuweza kuwa strong, lakini pia kuwa imara, kuweza kupambana na dhoruba zote ambazo zinatokea, kwa sababu tunaona Zari ni kama aliwahi kusema kwamba ameweza kumove on, lakini tunaona sasa hivi yupo pamoja na Diamond, kitu kinaashiria kabisa kwamba Zari hana msimamo kabisa katika maamuzi yake ambayo aliweza kuambia mashabiki zake kwamba sasa hivi ameweza kumove on na pia hawezi kurudiana kabisa na Diamond au Simba. Sasa haya yote yanaendelea ni kwamba Tanasha tu ana observe tu na pia anaamua kufanya vitu vingine kwa sababu anajua muda ukifika basi kila kitu kitakuwa wazi kwamba ni nani ambaye anaweza kuwin au kushinda moyo wa Diamond kati ya Zari au Tanasha. Lakini sasa kuna kitu ambacho Diamond anashindwa kukafanya kwa sababu anajua akifanya basi inaweza ikawa ni gumzo. Kwa mfano tunaona Zari kama Zari ana mtu mwingine. Sasa kama akirudiana na mtu mwingine, je, itakuwaje kwa TANASHADONNA Oketch? Na kama TANASHADONNA Oketch akija kumpata mtu ambaye ataendana naye, Itakuwaje kwa Diamond Platnumz? Kwa sababu inaonekana kama atapoteza vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu kama Zari tunajua kabisa kwamba aliwahi kuweka picha ya jamaa yake pindi tu Diamond alipofika kule na kusema kwamba anampenda sana, vitu kama hivyo, amemisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama Diamond ni kama ameonekana kuwa na adhabu kutoweza kuposti kitu chochote akiwa karibu na Zari, na ndio maana tunaona na focus sana na watoto kuliko mama yao, nazungumzia Zari. Kwa hiyo yuko Bennett sana na watoto na kuonyesha kwamba yuko busy na watoto, lakini asiye kaonekana kabisa kwamba hayuko pamoja na Zari, kwa sababu anaamua kutumia watoto kwa ajili ya kuweza kumpata Zari, na pia Zari anatumia watoto ili kuweza kumpata Diamond. Kwa hiyo endapo Diamond ataweza kufanya hivyo, kuweza kuonyesha hata kwenye Insta story tu kwamba yuko pamoja na Zari, inaweza kusababisha kwamba kumpoteza Tanasha, na akishampoteza Tanasha maana yake ni kwamba itamchukua muda mrefu sana kuweza kupata mtu ambaye watakuwa wanaendana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kina happen, lakini pia tunaona ni kitu Diamond ameonekana kwa kiukweli kinampa stress sana, na kwa sababu anaamua kucheza na akili, kwa hiyo ndio maana hataki kabisa kuharibu, kwa sababu anajua kiharibu hawezi kupata, kwa sababu anakuambia mshika mawili siku zote moja humponyoka, na kama moja litamponyoka basi inabidi ashikilie moja, kwa sababu anajua siku zote unaweza ukawa na vitu viwili, lakini siku moja kitu kimoja kinaweza kikapotea, alafu ukashindwa hata kufanya maamuzi ambayo kiukweli ulikuwa unataka kuja kuyafanya, kama maamuzi labda ya kumuoa Tanasha na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua Tanasha ni mrembo na binti ambaye kiukweli ni mpole na kiukweli hana makuu, lakini pia huwa anapendaga sana kuwa mkimya na huwaga apendage sana kujishow off katika mitandao ya kijamii kwamba yuko hivi au yuko vile, lakini yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba ukimya wake una maana kubwa sana, na pia ukimya wake ndio unaomfanya hata Diamond naye pia kuogopa kwa sababu tunajua mtu mkimya siku zote anaweza akafanya kitu chochote kibaya au sio, kwa wakati usiotarajiwa. Kwa hiyo ukimya wa Tanasha umeweza kumtisha Diamond, na pia ndio maana akashindwa kabisa kuweza kuweka bayana kwamba yuko upande gani, na kama kweli Diamond angekuwa kweli ana maamuzi sahihi, basi angeweza kuweka wazi kuhusiana na nani ambaye anamkubali kati ya Tanasha au Zari. Lakini sasa imekuwa sasa ni ngumu kuweka wazi, kwa sababu inaweza kumharibia kwa namna moja ama nyingine, na pia ikimharibia pia inaweza kumsababishia madhara huko mbeleni, na hayo madhara pia ndiyo nayo pia aliweza kumkuta, kwa sababu tunaona aliweza kumkataa baba yake na kusema yeye sio Abdul, sio mtoto wa mzee Abdul, bali ni mtoto wa mzee Nyange, kama Tanasha ataamua kumove on. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.